Na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa asubuhi.
Huu mradi lengo lake kuu kupeleka maji ya kunywa kwa wananchi binadamu. Lengo lake la pili kuwezesha mifugo yetu nao wapate maji ya kunywa. Uongo kweli? Sasa maelekezo ya kamati kwa serikali hapa, rekebisheni huo mfumo ili maji yaje yazunguke, yaingie kwenye chujio, yaje kisimani, yamechujwa, yanatoka meupe yakiwa safi na salama. Hapa tukishakamilisha, wale mnasimamia mradi ni jukumu lenu wananchi. Tutawaachia watu wa serikali mzungumze nao kwa wakati wenu. Sisi tunaitaka serikali ikamilishe, na tunawaomba kwa unyenyekevu wananchi, wasimamizi wa mradi, mutunze. Nikukaribishe sasa Mheshimiwa Naibu Waziri upokee, alafu neno dogo. Wananchi hawa wangependa kusikia serikali yao ya CCM imepokea vipi maelekezo ya kamati ya Bunge. Karibu sana kiongozi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo yako yote ya kamati yako tumeyapokea na sisi kwa upande wa serikali tutakwenda kutekeleza. Lakini labda niseme mbele ya hadhara hii, mradi huu ulikuwa katika awamu ya kwanza ya TASAF, lakini kwa hali tuliyoiona hapa, nimejadiliana na wenzangu na sasa naweza nikasema kwa kifua mbele kwamba serikali yao wananchi hawa wa Kaloleni inakwenda kufanya kazi hii ya kuweza kurekebisha kasoro zilizokuwepo kwenye mradi huu ili maji safi na salama yaweze kupatikana. Sijui mkurugenzi wa TASAF utaanza lini hapa? Hapa hapa, yani tumalize hapa hapa ili kamati inaondoka inajua safari nyingine mnakuja kukagua tu kwamba maji yanatoka. Tunaanza lini hapa?
Tutaleta wataalamu kuanzia wiki inayoanza Jumatatu kuja kufanya tathmini nini kifanyike katika kulifufua hili bwawa. Na kama nilivyosema mwanzoni, tayari fedha tunayo TASAF ambayo ni ya kipindi cha pili ambacho Mheshimiwa Rais alizindua, na katika miradi ambayo ilitiliwa nguvu na msisitizo ni miradi hii ya kutoa ajira za muda ambao watu wanafanya kazi na walipa ujira, mojawapo ni huu. Kwa hiyo waangalie shughuli zote ambazo zinahitajika kuboresha hili bwawa, pamoja hata ikibidi kubadilisha ule muundo. Nimeongea na mkurugenzi hapa, wafanye ili iwe na manufaa kabisa. Fedha iko.
Mimi nitarejea hapa tarehe 28 mwezi huu kabla ya bunge kuanza, ili ninapokuja bungeni nikuletee taarifa na kwenye kamati yako juu ya maendeleo ya eneo hili.
TASAF na mkakati wa kupambana